Mji wa Tanga kuna kijana mmoja anafanya kazi kwenye mambo hayo hayo yenu ya serikali, alinitumia kipimo. Katika ile ndoto yangu, huyu ndo mtu aliofeli amefikia wiki kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa dawa zenu, karanga hizo na kadhalika, angekula kwa miaka 20 ndo angefika alipofika kwa mwezi mmoja. Na huyu sio mtu mmoja, ni zaidi ya watu 100 wamepata mafanikio hayo. Waliofeli walifika wiki kwa muda wa mwezi, waliosalia wote walipata mafanikio katika muda mchache. Nina kila sababu ya kuipongeza ITV kwa moyo wao wa ukarimu kwangu kwa kunikaribisha kwenye kipindi chao, lakini nimeshafikia katika lengo ambalo nilikuwa nalihitaji. Kwa hiyo wao walinisukuma kunialika pasipo kujua au wanajua, lakini kitendo cha kunialika namba nilikuwa naitaka ilifikiwa, kwa sababu wengi walitizama kipindi hicho, kilikuwa na mvuto mkubwa kwao, na wengi walinitafuta na wengi wakapata, na nikapata mengi sana kutoka kwao. Kwa nina kila sababu ya kuishukuru ITV. Nina kila sababu ya kuishukuru ITV. Nina kila sababu ya kuishukuru ITV. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hicho ambacho walikifanya, aidha wakijua au wasipojua, lakini kitendo chao cha kunialika, kitendo hicho kilinifanya nifikie katika malengo ninayokusudia. Kwa nina kila sababu siku ya leo kuwashukuru. Jibu. Na kwenye kipindi kile tulikuwa na bwana mkubwa mmoja ambaye ndio kiongozi wa taasisi hiyo ya utafiti. Alinialika ofisini kwake. Si ningependa kuzungumza yote tuliozungumza, lakini nitazungumza mambo mawili tu, wale wanaotaka kujua serikali ilisemaje. La kwanza, walinihitaji tuingie nao mkataba, au kama kuna kipengele sikubaliani nacho wafanye marekebisho ili mimi niwape formula yangu, alafu wao waendelee, mimi nikaiwa pembeni. Nilimjibu wazi bwana mkubwa huyu kuwa swala hilo kwa mtu mwenye matumizi sahihi ya akili haliwezekani hata kidogo. Naye akajibu, kama hivyo ndivyo, basi sisi hatutoshiriki hilo, kama itafanya kazi huko, lakini huku kwetu hilo hatukubaliani nalo. Na mimi nikamwambia kwa sababu ishia hapo, labda huko mbele kama tutakaa tutakubaliana labda, lakini sina hakika kwa sababu sasa hivi sina mtu nitampelekea kumuomba bakuli au nini. Nimeshafunga kwa maana ya kila kitu nimeshakamilisha, kilichobaki ni kidogo sana kumtreni mtu ambaye anaweza kawa kunisaidia au kuiuza formula yangu katika taifa ambalo naona tunakubaliana nao, sio porojo porojo na mmoja kujiona ni bora kuliko mtu mwingine. Yani mimi nitoe taaluma yangu nikupe wewe afu nibaki mtizamaji. Hii ni kauli ya dharau ambayo nimemwambia wazi sintoweza kufanya upumbavu huo katika safari ya maisha yangu. Hilo kwa ndo nukta yangu. Lakini nukta yangu ya mwisho ni kutoa sadaka yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha pale nilipokuwa napataka. Watu wenye kipato cha chini ambao uwezo wao sio rafiki. Kuna mtu kapata HIV kwa sababu ya kujiuza, kuna mtu kapata HIV kwa sababu ya ajali na kadhalika, lakini kipato chake cha maisha sio rafiki, hana uwezo mzuri wa kujitibu, dawa zina nguvu, chakula chake kidogo, katika mazingira ya tabu. Watu wa namna hii nitaanza kuwasaidia kuanzia tarehe 1 ya mwezi unaokuja, Mungu akitufikisha, hadi tarehe 20. Wakinipigia simu, wakinieleza na mimi nitawaeleza ninachokihitaji, tukikubaliana nitawasaidia ili waweze kufikia, kwa sababu bado hatujawa na uwezo wa kutoa dawa bure, kwa sababu hatuna mtu tunayemuomba au tunatarajia kumuomba ili tufanye hivyo. Jambo hili kwetu halipo. Kwa hiyo tunatumia kusaidiana, kushikana yeye na sisi, ili namna gani tuweze kwenda katika safari yetu hii ya kusaidiana. Hiyo ilikuwa ni nukta nyingine ambayo ni muhimu zaidi. Ilikuwa ni nukta muhimu zaidi. Lakini nukta nyingine ambayo ya mwisho katika mazungumzo yangu ya leo, siku ya leo, ni kuhusu swala la vipimo. Swala la vipimo nimejaribu kulifafanua kwa kina sana. Hadi sasa nazungumza kwenye video hii natambua vipimo 11.
Ambavyo nimeviona na nimevishika na nimevisoma na nimevifanyia kazi 11. Bahati mbaya vipimo vya taifa fulani ndo vinakuwa kwa kweli havieleweki sana, lakini vipimo vya mataifa mengine unaona kabisa ni kipimo kile kile, lakini kina kila kitu chake. Lakini unajiuliza kwa nini taifa fulani vipimo hivi vinakuwa sivyo, kwa nini mataifa mengine haya vinakuwa vipo katika ukamilifu wake. Mimi nafikiri ni tatizo kubwa naliona mimi ni mambo makuu manne. Kwanza, umimi ambao mimi naona hilo, naliona hilo kwa jicho pana. Pili, choyo na ubinafsi. Choyo na ubinafsi.